Nabi tupeni huyu. Wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya CAF, Simba na Yanga leo wanasubiri draw itakayowafanya kujua atakutana na vigogo gani kwenye hatua ya robo fainali, lakini kabla ya muda kufika, Yanga wao wanajua yao. Simba inasubiri draw hiyo katika mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika na wanaweza kuangukia kwa kigogo mmoja kati ya Wydad Athletic ya Morocco, Esperance ya Tunisia au Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Yanga wao ambao wako kwenye kombe la shirikisho Afrika watasubiri moja kati ya timu tatu za US Monastir ya Alger ya Algeria, Pyramids au Rivers United ya Nigeria. Kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi amesema kwamba wana timu ambayo inaweza kupambana na yoyote kati ya hizo, lakini akasema ungekuwa uwezo wake angeomba wapangwe aidha na Rivers United au USM Alger. Nabi amesema kwamba anawatamani sana Rivers ili aweze kulipa kisasi, kwani waliwahi kumwondoa vibaya msimu wa hivi karibuni wa ligi ya mabingwa Afrika. Msimu huo ambao Yanga walirejea kwenye mashindano ya kimataifa walipoteza nyumbani na ugenini dhidi ya Rivers, mechi zote akifungwa jumla mabao 2-0. Na nukuu kilichozungumzwa: nakumbuka ilikuwa ni mwanzo na tulikuwa na changamoto nyingi. Nadhani hii nafasi tukikutana nao nitafurahi ili nao wajue ubora wetu halisi kwa sasa. Ukweli lingekuwa ombi langu ningecheza na hawa, alisema Nabi. Aidha, Nabi ameongeza kwamba sio Rivers basi atafurahi kuwapokea US Alger, huku akichekelea kuanzia ugenini kisha kumalizia nyumbani, na nukuu maneno yake: ukikutana na timu za kaskazini ni jambo zuri, kuanzia kwao kisha kumalizia kwetu. Nina furaha kwa kuwa tutakuwa na wachezaji wetu wote kama Mungu akiwaepusha na majeruhi. Sina maana tunawahofia Pyramids, lakini hizi timu zote tunazipa uzito sawa kwa kuwa nazo zimefuzu kama sisi kwenye hatua hii na tunajua kuwa hazitakuwa mechi rahisi, amesema Nasreddine Nabi. Mechi za visasi. Ukiacha hesabu za Nabi, lakini Yanga na deni la kulipa kisasi kwa timu zote tatu, ukiweka kando Rivers ambao waliinywa Yanga, kocha akiwa Nabi msimu wa 2021-22, wananchi watafurahi kama watalipa kisasi cha Pyramids. Waarabu hao wa Misri mara ya mwisho waliwang'oa Yanga mwaka 2019, walishinda hapa Tanzania jijini Mwanza pale CCM Kirumba kwa jumla mabao 2-1, kisha kushinda mabao 3-0 ugenini nchini kwao. USM Alger nao baada ya kupoteza hapa kwenye uwanja wa Mkapa kwa jumla mabao 2-1, lakini jamaa waliwaachia kipigo kikali Yanga cha mabao 4-0, mechi zote zikiwa za hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia Sportika Online TV, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.